Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inshallah tunachukua aya ya 43 mpaka 46 za suratu Yusuf. 43 mpaka 46. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un 'ijafun wa sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat. Ya ayyuha al-mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Qalu adghathu ahlamin wama nahnu bita'wili al-ahlami bi'alimin. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bita'wilihi farsilun. Aya hizi tulizonazo leo zinaunganisha pale tulipoacha juu ya Yusuf alayhi salatu wassalam na elimu yake ya utambuzi au uaguzi wa ndoto. Vijana wawili ambao waliingia pamoja nao jela, aliwaagulia ndoto zao na zikatokea kama vile ambavyo aliwaambia. Lakini akamwambia yule ambaye alijua kwamba ndiye ataokoka kwamba nitaje kwa bwana wako. Lakini kwa bahati mbaya shaitani akamsahaulisha, akakaa Yusuf jela miaka 7. Kwenye Biblia inasema ni miaka 2, lakini wengi wa maulama wanasema kwamba ni miaka 7. Kwa hivyo akakaa miaka 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawepesisha mambo ili Yusuf atoke jela tena akiwa ni mshindi na sio mwenye kushindwa, si kwa ihsani, ili apate kujua kila mtu kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam hakuwa na makosa, alidhulumiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mfalme wa Misri wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Ar-Rayyan ibn al-Walid. Ar-Rayyan ibn al-Walid akaota ndoto ya ajabu sana. Alipoota ndoto ya ajabu sana, akawaita makuhani wote wa mjini, akawaita na wachawi, akawaita na viongozi, watu wazito wazito wakaletwa pale. Baada ya kuletwa, akawafahamisha ndoto yake. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqala al-malik, na akasema mfalme. Waqala al-malik, akasema mfalme. Iangalieni lugha ya Qur'ani ilivyokuwa inadika, yani inaleta vitu kulingana na vilivyo, yani ukweli mtupu na wala hakuna kutengeneza tengeneza. Ni maarufu kwamba Misri ilikuwa ikitawaliwa na mafiraun. Watawala wa Misri walikuwa wanaitwa mafiraun. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anatuambia waqala al-malik, Na alisema mfalme, na hakusema Mwenyezi Mungu waqala Firaun. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu ilikuwa aliyetawala na mwenye nguvu ni mfalme. Wafalme hawa walikuwa ni hao Al-Amalika wanaitwa, au wanaitwa kwa jina jingine Al-Hyksos, kwa jina jingine wanaitwa Ar-Ru'ah, wachungaji, yaani mabedui. Hawa mabedui na wao walipigana mpaka wakafika katika ufalme, wakatawala baina ya mwaka 9000 mpaka mwaka 5250 takriban hapo, na 25, 5225 kitu kama hicho. Yaani walitawala wastani wa miaka 375 kabla ya kuzaliwa Yesu. Kabla ya kuzaliwa Yesu wao walimalizia utawala wao miaka 500 na kabla ya Yesu kuzaliwa. No, ilikuwa ni mwaka 900, sio 9000. Mwaka 900 mpaka mwaka 525. Exactly, ndio hivyo. Kwa hivyo walitawala kwa miaka 375 kamili. Na huyu aliyemkuta Yusuf alikuwa anaitwa Ar-Rayyan ibn al-Walid. Hawa walikuwa wakitawalia Misri. Misri ilikuwa imegawika sehemu mbili, juu na chini. Kwa hivyo wao walikuweko chini ya Misri, ambao mji wao mkuu ulikuwa ni Memphis. Mafirauni walikuweko Misri ya juu, ambao mji wao ulikuwa ni Tiba, lakini walikuwa ni madhaifu sana kwa wakati huo. Waliokuwa na nguvu ni hawa wafalme. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamtaja kwamba ni mfalme na sio Firauni. Kila mtawala ambaye alitokana na Waqibti alikuwa anaitwa Firauni. Kwa hivyo Firauni sio mmoja tu huyu wa Musa, kabla yake walikuweko mafirauni. Kwa hivyo waqala almalik, na akasema mfalme, inni, hakika yangu mimi, ara sab'a baqaratin siman. Ara, nimeona, yani nimeona katika ndoto. Na tushasema kwamba ndoto zote zilizokuja katika Qur'an ambazo walioziota ni watu wazima zimekuja na fi'lun mudhari', yani kitendo cha wakati tulionao na kinachoendelea. Yani anahadithia kitu kama vile kinatokea hivi sasa. Kinyume cha ndoto ya Yusuf, yeye alisema kwa kitendo cha wakati uliopita. Idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeona wakati uliopita. Na tulisema kwamba sababu ni kwamba hawa watu wazima wanaweza kutengeneza uongo. Kwa hivyo ili kutia mkazo, ndio sababu wanasema kwa wakati tulionao, kama ionekane kwamba hivi sasa naona kitu kinatokea mbele yangu. Ama mtoto mdogo hana uwezo, watoto wadogo wa zamani, sio wa leo, walikuwa hawana uwezo wa kutengeneza uongo. Leo mtoto akizaliwa tu ni muongo kuliko baba yake. Naam. Kwa hivyo kwa wakati ule ilikuwa hawana uwezo wa kutengeneza uongo, ndio sababu akasema kwa kitendo cha wakati uliopita. Kwa hivyo tunaendelea, mfalme anasema waqala almalik, na akasema mfalme, inni, hakika yangu mimi, ara, nimeona, yaani usingizini, sab'a baqaratin siman, ng'ombe saba wanene waliojaza.
Bakarat ni wingi wa bakara, na pia inajuzu kusema bakar ukaitoa taa, ni jamu pia. Bakar. Saba bakarati, nimeona ng'ombe saba. Simanin, simanin ni wingi wa samin. Samin ni mnene, simani ni wengi wakiwa wanene. Ng'ombe amejazana, sasa kawaona saba, ng'ombe saba walionenepa. Yakuluhunna, wanawala hawa ng'ombe wanene. Wanaoliwa ni wapi? Hawa ng'ombe wanene ndio wanaliwa. Sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba ijaf, waliokondeana. Ijaf ni wingi wa ajfa. Ajfa ni mmoja, wakiwa wengi ijaf, yaani ng'ombe saba waliokonda wanawala ng'ombe saba walionenepa. Haraka haraka ukiangalia ni kinyume ilivyo, ng'ombe walionenepa ndio wawale ng'ombe waliokonda, halafu anakuja kumpiga ng'ombe aliyekuwa ni mnene na kumla. Yaani ni ajabu. Ndicho alichokiona kikamfadhaisha huyu bwana. Inni ara sab'a baqaratin simanin, hakika mimi nimeona ng'ombe saba wanene. Yakuluhunna, wanawala wao, yaani ng'ombe saba wanene ndio wanaliwa. Sab'un ijaf, na ng'ombe saba waliokuwa wamekonda, wamekonda kweli kweli. Wanakuja magombe yanatokea kwenye mto, yanakuja kuwala hawa waliokuwa wamenenepa. Wanaliwa ng'ombe walionenepa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.